Na sio wengi walijua kwamba rafiki yangu alikuwa anaugua. Kwa nini? Huyu jamaa alikuwa shujaa. Huyu jamaa hakuwa mtu wa kulialia. Akakaba kinguvu kimwanamume kuanzia Oktoba. Ndio maana mara nyingi naongea kuhusu Mabuka. Hebu nyanyuka Mabuka. Huyu jamaa ni jirani ya Diblo. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa akipeleka Diblo hospitalini. Jamani, tumpe makofi huyu jamaa. Asante sana rafiki yangu. Na hapo Mungu atazidisha. Umemsikia rais wa SJAK. Na nakushukuru sana rafiki yangu. Chairman ameenda ama amepumua kidogo. Ameongea kuhusu masilahi ya wanahabari. Wiki mbili iliyopita nilizua maneno katika mitandao na katika redio nikiongea kuhusu rafiki yangu. Rafiki yangu aliumia. Mimi sitapaka paka, mimi nitasema. Rafiki yangu aliumia. Rafiki yangu alianza kuwa na clot kwa mguu wake wa kushoto. Kang'ang'ana akaitibu clot kidogo, kifua ikaanza kuleta shida. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa SJAK. Amesema tulikuwa tunachangia Diblo 125,000. Inaniuma. Pastor, inaniuma. Huyu ni shujaa. Haifai tunamchangia 125,000. Ni aibu kwa serikali ambao ndio wanafuatilia masuala ya kazi hapa nchini. Jamani, fuatilieni wafanye kazi. Haiwezi kuwa kwamba huyu jamaa wakati anaaga tunamchangia zaidi ya milioni 1, na wakati anapougua tunashindwa kuchanga shilingi 125,000. Inanichoma. Sitasema mengi kwa sababu wengine hawanielewi, lakini mimi si mnafiki. Diblo alikuwa anapenda neno mnafiki. Mimi si mnafiki. Mimi nitayasema, pastor, upende usipende. Mwisho, kwa mandugu zangu ambao wako hapa, tumekuja kumsherekea huyu jamaa. Mimi namsherekea rafiki yangu. Manake alipokuwa anaugua atanipigia simu, anaambie naumia. Pastor, wewe ndio naongea na wewe pastor. Wewe ndio chairman wa kamati ambayo inamzika ndugu yangu. Anasema naumia. Unanisikia pastor? So wakati ninapoongea siongei tu kwa sababu ya kufurahisha yeyote. Naongea kwa sababu nilisikia uzito ya rafiki yangu. Alipoaga nilipokea simu kwa beki wa kupanda na kushuka. Beki nyanyuka. Dakika 25 saa 2 asubuhi beki alinipigia simu. Asante sana rafiki yangu. Akanambia, Arocho, nimepokea ujumbe kutoka Meru. Wakati huo mimi nilikuwa Kisumu, nimetoka Uganda, nina shughuli Kisumu. Akanambia amepokea simu, kuna jamaa kutoka Meru wanataka namba yangu, kwamba tuko na mkasa, Diblo ameaga. Beki kwa sababu ni mwanahabari hawezi toa tu maneno hivyo. Wale kuna ndugu ya Diblo ule yuko hapa akanipigia. Akanambia, Arocho, rafiki yako ameenda. Nilipiga nduru kule Kisumu. Sababu mimi mwenyewe pia sikuwepo wakati ndugu yangu anaaga. Sikuwa karibu na ndugu yangu. Kijana wake ndiye alikuwa naye. Pale pale nikampigia kijana wake nikamuuliza ni nini imetendeka, akanieleza. Nikachukua simu yangu nikampigia ndugu yangu Toldo ambaye alikuwa hewani Radio Jambo. Hakushika simu sababu yuko hewani. Baada ya kupiga simu mbili akashangaa, Jumapili Arocho ananipigia simu mara tatu. Akanipigia, akapata sauti yangu inatetemeka. Nikamwambia Diblo ameenda. Akaniambia unaniambia nini? Pale pale nikachukua simu nikampigia mkuu wa redio. Hakushika simu yangu. Baada ya lisaa akanipigia, Arocho, nimeona kitu umeweka kwenye mtandao. Nikamwambia 30, hiyo ndio shughuli imetuendea. Kumaliza hayo yote, kitu ambayo nasema hivi, Kwamba tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki. Arocho akishaaga ndio sasa tunakimbia kwa Arocho. Oh, Arocho natoa milioni 1, haitosaidia Arocho. Umenipata? Lakini nashukuru kampuni ya Radio Jambo wakiongozwa na Steve kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ameng'ang'ana nasi baada ya kifo na tumeweza kufikisha mwenzetu hapa. Kazi nzuri Steve Agembo. Umefanya kazi nzuri hapo. Wa pili ambaye nitashukuru na nitamshukuru tena sana ni rafiki ya Diblo. Aliposikia anapiga nduru ndani ya redio kwamba Diblo ameteseka miaka 17, akanipigia simu. Akanambia, Arocho, Diblo ana watoto wangapi? Nikamwambia ni watatu. Akanambia nipe wa kwanza. Nikamueleza kuhusu huyu kijana. Akaniuliza anasoma wapi? Akanambia Karatina. Arocho, nipe hesabu. Nilimpasta naongea na wewe, wachana simu. Ama unapiga video yangu? Oh, weka simu chini. No, pastor ni wewe naongea na wewe kwa sababu you are the chairman wa hii mazishi. Yule jamaa akaniambia, Arocho, school fees ya huyu kijana ni ngapi? Nikamwambia ni 216,000 shillings. Jamaa hakusita, akanitumia hiyo pesa kwa simu. Jamani, tumpatie ni makofi huyo jamaa. Sitomtaja manake hapendi kutajwa. Nikachukua jana, nikaenda mpaka Karatina University, nikalipa school fees ya ule kijana. Kuanzia sasa mpaka amalize university imelipwa. Sasa hapo ndio nasema tunatoa unafiki. Yaani wewe una act there and then, si ndio pastor? Mwisho kwa msichana. Jamaa amenipigia simu usiku wa jana kutoka kule nje, akaniitisha bili ya huyu mwana msichana. So nitampa bill na huyu kijana nitampa bill. Mambo ikienda sawa, pastor nitakuletea ripoti. Sawa? Nikimalizia, mimi nafurahia sana kwamba nimefika hapa. Kwa nini nafurahi? Nafurahi manake nimekutana na watu ambao walikuwa wanampenda sana huyu jamaa. Kwa dhati, sio unafiki. Nimekutana nani na nimefurahia sana. Asanteni sana watu wa Kangeta kwa kunisikia. Asanteni sana kanisa kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuongea kuhusu rafiki yangu. Asanteni sana. Nilikuwa namuita le président de toi toi c'est Republic of Kenya. Arocho tulia. Ananiambia Arocho tulia. Hiyo kuna kitu imetendeka. So sasa namueleza le président de toi toi c'est Republic of Kenya. Au revoir, au revoir mwana. Nipatieni makofi jamani. Au revoir, au revoir, au revoir my friend.
Asante sana, asante sana. Asante sana marafiki ambao waliweza kufanya kazi na rafiki yetu Diblo. Kwa kweli mumeona urafiki ni kusema nini, si ndio? Kweli si kweli? Naomba tu mahali ulipo, copy and paste. Just do to your friend kama vile hawa ndugu zangu walimfanyia Diblo. Kutoka sasa na tuendelee mbele. Tuwekee hapo. Weka hapo because of these strong men. Inua juu. Panua. Hang there and say a prayer for Diblo's family. Angusha. Thank you so much. Naomba niwaalike Radio Africa waweze kupeana rambirambi zao. Radio Africa. Radio Africa. Karibu sana President.
Asante sana kwa kanisa, familia ya ndugu yangu Diblo Kaberia na wananchi wa hapa Kangeta.
I just want my colleagues to join me for a few minutes. I'll not give you time to speak because of time. I want to say a few things about Diblo. You know, Diblo defined what football commentary was for us. He sets the standard for us. Umejua Radio Jambo ilikuja ikajulikana kama the place of football. And the one single person responsible for that was Diblo Kaberia. Because Diblo was not loud. Diblo did not crave attention. Diblo did not have to say ridiculous things kwa social media to get that attention. But he had a unique way of telling the football story. Diblo, tumefanya kazi na yeye for a long time. At a certain time, Diblo left for Milele FM. Unfortunately, at that time, huko Milele, things did not work out for him. Diblo akajaribu kutafuta kazi in other radio stations. He wasn't successful. Then he called me. I think he first reached out through a friend of mine who now works for the LOC for AFCON. Akaniambia Diblo nakutafuta. So when he called me, akaniambia things are not very good for him. Ako na watoto who need to go to school and bills to pay. So I told him, tusiongee kwa simu, you come to the office, we speak. So akakuja, nikamrudisha, because for me and Diblo, it was always about work, not personal. A few years after that, Diblo tena got an opportunity at another radio station inaitwa Kwetu Radio. Unfortunately, Kwetu Radio ikakuja ikafungwa. He found himself in the same predicament. He then called me again saying he wants to come back. And because me and Diblo, it was never personal, it was business, I said, okay, kuja. I remember my boss then was some Australian guy. Alikuja akaniuliza, kwani do you never, you never learn? Huyu amekuja akaenda, ukamrudisha. Akaenda tena, you want to return him. Kwani you don't learn? Nikamwambia, Diblo ako na talanta yenye huwezi wacha akae nyumbani. In these years tumefanya kazi na Diblo. I have to admit they were not all perfect. In a work environment kuna ups and downs. There are times you disagree, there are times you agree. Kwa easy times that we didn't agree, it was all about how can we make our product better. It was never personal. Alafu no, Diblo was a fighter. Diblo was a kind of person mwenye angefanya kitu yenye hataki kufanya, whatever the consequence. He was never a victim that some of us want to paint him as. Ni mtu, even myself, I've not managed kufundisha mtoto mpaka university. But my brother, because of the job that he was doing, was doing that. Mi mwenyewe sijafundisha mtoto mpaka high school. My brother was doing that because of the job he was doing. Diblo was a person who mwenye mkiongea, that is the end of that. He was not a person who mwenye he will dwell on words. I don't want to dwell on what we did for Diblo during his sickness because this is not the place for it. But I'll speak kwa hiyo the last 1 week of Diblo's life, because on the Monday, he died on Sunday. On the Monday we spoke because he needed some help with SHA. Kwa hii surgery, SHA was supposed to pay a part of it and he needed help kusukuma SHA. On Wednesday we spoke, alikuwa amepata approval ya SHA ya 78,000. Then on that same Wednesday, he called me at about 4. Akanieleza the doctor had advised him asifanye hiyo surgery because he was at home na alikuwa alone. It didn't make sense to me. Nikamwambia it doesn't hurt to seek a second opinion. So akanieleza on Friday, on that Friday, ataenda Upper Hill Medical Center in Nairobi to see a different doctor. So he did.
And he tried to call me at about 1. I was in a meeting, I didn't pick. But then I called him back. Akaniambia ameenda kuona hiyo daktari and he needed some help. So after sending that help, akanitumia a screenshot of what the doctor had told him. Because it was in doctor's language, I couldn't comprehend. But the one last message aliniambia, because I still have it on my phone, ni Mungu akubariki my brother, I really appreciate. Every time our brother needed help, we reached out. Again, as I said, this is not the place to list those things, because it was my wish that tusindikize Diblo without making his funeral to be a social media circus. And I was not able to be able to prevent that from happening. And I apologize to the family for that. It was not my wish for the circus we've seen the past 2 weeks. There will come a time where we'll speak more of this, but for now, may my brother rest in peace. Oh, sorry, I've been told that my colleagues have to say something, so I'll start with Jackson, who is our creative.
Bwana asifiwe. Kwa familia, kwa watu wa Meru, all the friends, tunasema pole for losing such great talent. I do pray that watoto learn what your father was and let his legacy continue. Karibuni.
Good afternoon, everybody. My name is Josephine. I'm the Administration's Manager, Radio Africa Group. We are here to condole with the family and friends of Diblo Kaberia. May he rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Kathy, Administrator, Radio Side and Programming. Na kile nitasema ni tumshukuru Mungu kwa hiyo miaka tulikuwa na Diblo. And let us keep his memory and we cherish his memory. Poleni to the family. Tafadhali.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Matthew Zotomax. Mimi ni colleague wa Diblo, na nikiongezea tu kitu kidogo tu, kuna group ilikuwa hapa wakasema walikuwa teammates wa Diblo. The group have reminded me how I first met Diblo. I think tulicheza na wao
mahali inaitwa Lare, hiyo team, na tuliwafunga sana, na from hapo ndio mimi urafiki yangu na Diblo ilianzia. Asanteni sana kwa familia, jamaa na marafiki, poleni sana.
God is good all the time. Naitwa Mzee Toldo. Nimekuwa nikifanya kazi na Diblo. Nilikuwa nashangaa ni boss wangu, nashindwa ananikata aje kabla sijaongelelea Diblo jamani. Mimi Diblo sikumjua, tukujuliana pale Radio Jambo. Diblo nilimjua kabla ya Radio Jambo. Kama vile nimesikia alikuwa anacheza bola hapa Kangeta. Alinikuta Majengo. Mimi ni mtu wa Majengo, nimezaliwa Majengo. Akaja pale tukimuita Kabe. Pale kuna jamii ya Wameru sana pale. Na hiyo wakati tulikuwa tunashangaa kama Meru anaweza cheza ball. So nilipoona kuna Meru anacheza ball, nikawa nataka kujua zaidi. Ndio akaniambia ametokea Mombasa. Kuna ndugu yake anakuaga kule. Na akaja kidogo kidogo akacoach team ilikuwa inaitwa Nyambene. Kisha baadaye tukawa tunakutana kutana pale, ndio opportunity ya Radio Jambo ikaja. Huyu Diblo mimi ndo nilimfanyisha audition kwa mzee mmoja anaitwa Bruce Odhiambo, alienda, Mungu ailaze roho yake pema peponi, alitupatia chance ya kufanya hiyo kazi. Audition, yeye alikuja akafanya audition tofauti na watu wengine wote. Wengine wale wote tulikuwa tunawasikiza walikuwa wanasoma habari, Mwingine atakuja asome news, mwingine awe kama presenter, lakini Diblo alitangaza mpira. Na yeye ndiye alifanya kitu ya kipekee peke yake, mechi kati ya Villarreal na Barcelona. Ndio nikamuuliza inakuwaje hii ni game ngumu sana La Liga. Ilikuwa ina umaarufu sana, ndio akaniambia shabiki sugu sana wa Barcelona. Hivyo ndio baadaye alipofanya hizo audition, si tulitangulia tukaenda Radio Jambo, hiyo ni 208 July. Mwezi huo mmoja tukakaa, tukaanza August. Diblo akaja September wakiwa na ndugu yake Arocho. Na sijui kama Arocho hizo siku alikuwa anateseka, manake sisi pale tumekuwa hatujateseka. Ukiniangalia utaona mimi niko sawa. Tuko sawa mpaka saizi. Diblo mechi yake ya mwisho tumetangaza kati ya Burnley na timu ya Arsenal. Na kama vile umeambiwa hapa na boss, Diblo hajawahi kuwa mnyonge. Kukiwa na shida yoyote alikuwa anakuja ananiambia, Toldo, hapa hivi vile tunalipwa tunafaa kuongezwa. Tufanye aje? Anaambia twende kwa boss. Tunapiga simu na yeye hajawahi tunyima chance ya kuongea na sisi. Tunaenda, tunasikizana and we are happy. That's why kama vile umesikia amesomesha watoto. Diblo nasikitika sana, alikuwa amejenga na hata kuweza kuingia hiyo nyumba. Sio wengi, wengine hata hatujajenga, lakini Diblo alikuwa amemaliza nyumba na alikuwa ameniambia tutakuja kuifungua Kangeta. Diblo tumebonga bonga naye na ilifika mahali ni kama alikuwa anaona safari yake ni kama inakaribia. Disemba hapa hivi, pole MC, nimechukua muda kidogo kama vile uliambiwa, sisi ni watangazaji, kazi yetu ni kuongea. Na ni vile tu tuko kwa mazishi, ungenilipa kwa kuongea kwa sababu si ulipwa. So Diblo pale Disemba alianza kunitumia sign kitambo. Akaniambia, Toldo, mimi next year mimi sioni kama nitafanya kazi ya kutangaza tena. Kamuuliza unaongeaje, unaenda wapi? Akacheka tu. Siku hiyo alikuwa mzima, mzima afya. Tukaja February hapo January tulitembelea seneta mtarajiwa. Simama tafadhali, anaitwa Woodboy pale Nanyuki. Huyo tunataka tumpe kura ya senator. Tukiwa pale akarudia yale maneno. Alikuwa skipo hiyo wakati ndio blood clot ilikuwa inamsumbua. Akataka kwenda usiku, nikamwambia huwezi enda. Asubuhi akaniambia, Toldo, na ule msichana wangu ndio nasikitikia sana. Kwa sababu hii ugonjwa yangu afadhali ningekuwa malaria, hii ugonjwa sioni kama nitatoboa. So ikaja hivyo. Juzi ndio nilikuwa najua alimaanisha nini. Tarehe 10 sikukuwa kazini. Kulikuwa na mechi kati ya Barcelona na Real Madrid. Sio kawaida. Tukitangaza hiyo ball, ilifika mahali mashini zote zikazima, radio ikanyamaza. Tulipata shida kwa boss kidogo. Kumbe Diblo alikuwa anatuambia kwa heri. Kutoka hapo alirudi tu Monday, tukatangaza game ya mwisho kati ya Arsenal na Burnley. Na hapo ndio sauti yake ya mwisho ya Diblo ilikuwa hewani. Otherwise tutamiss sana, sauti yake tutaimiss sana. Na ningeomba tu kwa dakika moja tumsindikize Diblo kwa makofi tu ya dakika moja continuous. Thank you. Mhakik, lala salama. Tutakutana tena baadaye.
Thank you.
Asante sana Radio Africa, tukiwa hapo hivyo, ningeomba watoto wa Diblo waweze ku join pale tupige ile picha.
Ya nipe hiyo anthem ya Barcelona. Watoto wabaki pale. Radio Africa warudi. Naomba Frenda Rocho atukupiga picha ya watangazaji na watoto tafadhali. Tukimalizia coaches, baada ya hiyo picha, coaches tafadhali ujongea karibu. Frenda Rocho, naomba tu picha peke yake, naomba tu. Watangazaji wenzao tafadhali, watangazaji wenzao tafadhali, hatupeani mic tena, naomba. Thank you so much. Nikimaliza hiyo, coaches uwe karibu, manake ulisema ile 2000 yako mpaka tuifanye iwe 3000 ama 5. Thank you so much. Thank you so much, my brothers and sisters. Thank you so much, my brothers. Number one more. Coaches, karibia please. Asante. Kwa hivyo sasa naomba turudi. Asante. Asante. Kwa hivyo hii nafasi nataka tuchukue dakika moja ama mbili. Coaches, karibia hapa nikuonyeshe hii story vile itaenda haraka haraka. Najua watu wengi si wa cash. Lakini watu wa cash sijui nitapewa nini hapa haraka haraka. However, tuweke kwako ama tuweke kwa treasurer?
Lakini sasa mimi kazi ni yangu. Si kazi ni yangu. Treasurer atapewaje na doeni yangu? Sasa ile pesa itapatikana, naweza chukua muda wa siku mbili niweke kwa double. 0723 939 0723 939 542. David Wisitsa kutoka Congo, Zaire. David Wisitsa itakuja 0723.
Haya, kila mtu aingia kwa M-Pesa. Acha usichukue, hata usipige, wewe ingia kwa M-Pesa. Nitakuonyesha tu, ingia kwa M-Pesa. Uanzie kuniambia ni ngapi zinaingia, alafu tutahesabu baada ya pictures. Ingia kwa M-Pesa. Namba ni 0 7 2 3 9 3 9 5 4 2. Narudia 0723 939 542. David Wetsitsa. I hope I got it. Na wale wa cash haraka haraka.
Kwa sababu ya muda, tafadhali naomba tusaidiane na tuharakishe kidogo. Kwa sababu huyu msichana akigrow akiwa 2 years hadi amefika hapa sasa, mimi nimegrow na yeye. You can't imagine. Tunaanza sasa.
Let's do it within 2 minutes. Tumalize.
The reason why nafanya hivi, sitaki Sechini akuje shule amefukuzwa na headmaster anataka school fees. Mimi naishi Nairobi, yeye anasoma huko. You can imagine your distance. Nataka nimalize hapa niende kwa headmaster mimi mwenyewe. Mwalimu ukiwa hapa uniangalie sura yangu, headmaster. Nikikuja kwa gate unifungulie mlango, usinipeleke kwa staff room, kwa ofisi ya head direct. Nimalizane na school fees ya msichana.
Hata kama haitakuwa school fees, pesa yake ya matumizi. Mnajua ni msichana, anahitaji viatu, anahitaji socks, anahitaji chakula ya wasichana Nairobi mashuleni. Si kama sisi wanaume tunategemea biscuits. Tuanze tafadhali, nimeanza na yangu.
Nikirudia tena, namba ni 0723 0723 939 542. 07, tuendelee tu.
Asanteni jamaa, asanteni jamaa.
Hata kama ni kanisa jameni, ungetoa sadaka ama vipi? Ah, tupe 0723 939 542.
Assistant Chief. Asante kaka.
0723 939 542.
Asante kaka. Asante, asante chief. Asante babo. Asante kaka Chelsea. Mko namba 10 eh? Asante mzee, nimekucheck check. Asante mami.
Tuzidi, tuzidi, tuendelee tu.
Manchester. Asante.
07 23 939 542.
Asante kaka. Asante.
Unajua uzuri Kongo kuna pesa. Kwa hivyo ukitoa huyu jamaa anajua atafanya times 2.
Asante. Nafurahia suti yako mzee. Asante madam.
So mimi nataka kuona times 2 itakuwa ngapi?
Asante. Usiogope ati uko na 50, hiyo ni pesa. Asante. Sihitaji elfu, hiyo shilingi 20 ni sawa. Asante baba. Mkitaka kuja pia ni sawa. Asante Mkenya. Asante madam. Asante. Asante.
Tuangalie pande nyingine.
Asante mami.
07
Ni sawa. Kangeta. Kabisa.
23
Asante.
939 542.
Asante mami. Asante mani. Asante. Asante mami. Goalkeeper. Ha, hiyo height yako si ya goalkeeper. Asante. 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 Asante kaka. Sasa huyu kijana ananichangia jameni, na mmeketi umevaa suti. Shame on you. Chukua hapa. Chukua hapa. Asante.
Asante. So kwa mara ya mwisho namba ya simu ni
The next president ndio huyo. Asante Chelsea.
939 542. Asante sana coaches.
Asante.
Thank you so much. So coaches, utakaa mahali utahesabu, alafu baadaye tutaweza kujua.
Asante.
Asanteni sana. So naomba katika hii nafasi mmenipatia nifanye vitu mbili. I want to do a few photos na nitaanza na watoto wa Diblo. So watoto wa Diblo tutapiga picha, na watoto bado wakiwa pale, nitaomba tupige picha. Mwana picha tafadhali tuwe stand by. I want only 5 minutes to do this. So sawa, strong always. People like you uko nayo? 5 minutes peke yake. Thank you so much. Mtumishi, dakika 5 tu nipige hii memory alafu mimi nikupatie. Tukimaliza hao nitaita the entire family ya Diblo, the larger family of Diblo. Hapo tu kwa haraka, the entire family.
Haya, kama entire family wanachukua muda, naomba niite brothers and sisters to Diblo. Brothers and sisters to Diblo, then niende kwa cousins. Hivyo. Brothers and sisters, Atonoina na Aroina Diblo. Yes, there's a place for people like you, Diblo. Brothers and sisters, tafadhali kwa haraka, na ukipigwa usiondoke, kwa sababu nataka niite cousins. Acha nikuonyeshe vile nitafanya familia yenu yote ije. Tukitoka hapo cousins, tuanze kuchomoka tukikuja. Tukaribie picha. So cousins and the entire family, aunties, uncles, grandchildren. Hii ni picha ya familia. Tuendelee na hiyo ngoma. Let's have the entire family, tukaribiane, picha isikuwe kubwa sana. Tusonge ndani, wengine wanaweza squat. Entire family please. Without mentioning names. Entire family ya Diblo. I want the entire family. Camera person, you are good? Haya, one more, tuangalie mbele. Ukiweza toa mask. Ukiweza toa mask. It's a good memory for this legend. If camera person, you're good. Thank you so much. Familia tunaweza rudi. Naomba bado tubaki na watoto wa Diblo hapo. Shule ya Matiri. Baada ya shule ya Matiri, Karatina University. Baada ya Karatina University, Go Green, Kanisa, KFC, Matiri Girls. Thank you so much for standing with us. Matiri Girls and Fraternity, tunashukuru. Thank you. Karatina. Karatina University. Karatina University. Going once. Going twice. Thank you so much, Karatina University. Kutoka hapo hivyo sasa nataka niwaite Go Green. Isaac and team. Thank you so much, my clients.
Na basi katika Super Cup
Karatina, asante.
mwezesha na hizi timu mbili zitakuwa zinafuzu katika michuano.
I hope Isaac family wangejoin hapo ama they are not part of Go Green. Watoto wa Izo wako wapi?
Balaa kweli.
Anyway, that's fine. Let's continue.
Na basi hizi timu mbili moja kwa moja zinafuzu
KFC, KFC, KFC.
2020 Champions League group stage.
KFC tukimaliza.
Ingia kwenye mstatili.
Asante, asante Go Green.
Anaingia kule Mbappe anapiga lakini kinakatwa.
KFC wako. Nikimaliza hiyo.
14 sekunde ya 4 kipindi cha kwanza.
Au wengine tutakuwa na nafasi hapa na pale Ya kupiga picha.
Fainali yake.
Hatuwezi piga picha zote, lakini naomba tu mniwie radhi kwa sababu singeweza kuwaita wote mafans wa Arsenal, Chelsea, KFC. Tukaribiane kidogo, tukaribiane kama wanaspoti. Team of 11 vile wanavyokaa, team of 11. Asante. Okay, KFC ndio. We are good. Watoto tunaweza rudi na nisaidie kutoa zile viti. Haya. Naomba kwa sababu ya muda tufanye namna hii. Wanasiasa mtaniwia radhi. Nimeambiwa na familia kwamba Diblo hakupenda siasa. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi naomba hivi. Katika kiti ya MCA ni watu wangapi wanataka hiyo kiti na wako hapa? Karibia hapa karibu na mimi nikuonyeshe. Karibia hapa na mimi karibu. MCA position. Kidogo tu nipe dakika 3 peke yake. Wale wote wanataka kiti ya MCA tukuje hapa. Camera person uwe tayari. Naomba tu tuwe watulivu kidogo tu, kidogo tu. Asante sana. Asante. Asante sana. All right. So naomba kwa hao wote, kuna sitting MCA? Hakuna sitting MCA wa hii area, si ndio? All right. Naomba tuwawekee mkono hapa. Weka mkono yako hapo. Inua juu. Weka strong ya wanaume. Maua ya ladies. Wote si wanatosha? Si mnawajua? Si mtawapigia kura? Angusha! Asanteni sana. Wacha nipeane pole kwa niaba ya MCAs in this particular region. Naomba kila mtu anagombea kiti ya MP aje hapa hivi. MP position. MP position. Diblo hakupenda siasa, lakini lazima tufanye heshima kidogo. Hii sasa ni amri ya MC. Naomba mniwie radhi familia. MP position of this particular region. Najua tutakutana kule parliament wakati mtapatiwa ile kura, lakini mtanikubali tu leo niweze tu ku appreciate na niseme asanteni kwa kuja, lakini juu ya muda naomba mniwie radhi. Tuweke hapo pia strong, tafadhali strong ya mwangalie, huyu ndio atakusaidia kuweka lami kesho hospitali, vitu yote, si ndio? Weka maua, angusha. Asanteni sana. Tunaweza chukua kiti. Niende kwa kiti ya women rep. Iko mtu? Na sitaki yule ametumwa, yule ametumwa. Asante. Sitaki yule ametumwa, nataka yule anajitishia mwenyewe. Kwa hivyo women rep going once, going twice. Close chapter. Senator position. Kama kuna sitting senator ama yule anagombea akuje hapa hivi. All right. Governor position wangapi wako? Sijaona governor yoyote. Pia sijaona president yoyote. Kwa sababu ni wawili, dakika moja moja, si ndio?
Thank you. Thank you MC. Familia ya Diblo na marafiki wote, Bwana Yesu asifiwe. Antu ba Njia, Bwana Yesu asifiwe. Antu ba Kangeta, Bwana Yesu asifiwe. Marietwa yakwa mbitagwa Mwenda Ithile, MCA wa Kithili, ndo Minority Party, na senator ni kijana. Mbere buru kandete, asante sana. Pole, tusaidie kuinua hii.
Wacha nilete rambirambi zangu kwa familia, kwa media fraternity na pia kwa watu wa Kangeta Ward, niwaambie poleni sana kwa kumpoteza Diblo. Diblo alikuwa rafiki yangu, tulijuana naye kwa mipira huku wakati tumekuwa na hizi tournament, na nataka kuambia poleni sana, Mungu awape nguvu. Antu betu ba Kangeta unti na mantu amaingi. Siasa inkumeitwa amwire 2027 senator ni kijana na bwambikia senate kenda mumbo karia Meru. Tisa sawa? Tisa sawa? Ibwega, asanteni sana, Mwathani Murungu abutharime. Thank you MC for that honor, na wachungaji asanteni sana kwa kutupea hiyo heshima. Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Thank you very much. The media fraternity, the clergy, national and county government administration that is here, na aturi ba Kangeta, Bwana asifiwe. Ira ubu karinthea ukethwi Mugambi Kaburia. Muchokere umwire ukethwi David Mugambi Kaburia. Let me bring my condolences to the family of Diblo. Sorry for the loss, and may God grant you the grace to bear the loss. Mine will be very, very brief, Bwana MC, so that I conserve time. I got to know Diblo through his sports commentation, and I actually became a fan of football and soccer, courtesy of the work that he did at Radio Jambo. I was in high school by then. The other thing, uni antu ba Meru Kangeta Igembe rionthe Tiania na Imenti mbitwa David Mugambi Kaburia, na indo amitikia kwa Senator Meru 2027. Na nkia twatirimana nau bwambona mitandaone marietwa David Mugambi Kaburia na inya tumemene bwaikwa nkiaria na twatirimana nau maturene tukaranie twaranirie mbite Meru ngakarie into bia Meru mbukarie na inya nkiwa uongozi fresh ibo MP MC Murungu akutharime. Asante sana.
Asanteni sana. Thank you so much vijana wetu. Wakikuja wakati wa kura, utaamua kiongozi wako ni nani. Dakika moja tafadhali. Najua pastor anachemka. Lakini naomba hivi, tuko na a sitting position of the governor. We have a CEC in between us. Haingekuwa vizuri kusema kweli kama hajatusalimia. Tafadhali CEC Bwana Kanyaru, dakika moja tafadhali.
Asante, asante Bwana MC. Yangu ni fupi sana. Kwa familia ya Bwana Diblo, ni rambirambi zangu naleta kusema pole kwa kuachwa na mmoja wenu. Najua ni ngumu sana na mko na wakati mgumu. Sisi yetu hapa ni maombi na kuwaambia tutasimama na nyinyi kwa hii safari. Yora Bwerwa ndi waziri ki thirikari Meru County na no mwanka ndete kinya rambirambi cia thirikari nontu thirikari ya Meru County ni supportete mantu a michetho muno na governor imuchore Diblo na arari kinya na atumanite kikaone na kinya uni ndari kikaone kou ta supportete safari ibo ya muno kou nkiromba na winyigia bumenye family county Meru iri amwe na family ya Diblo na ni basupportete boya sana. Kebiele bwana MC nkirikia thirikari ya county ni chumite kuruta ngui hapa na pale itukumea thina ira twinacio ndi waziri orui itweretie twina baula au na twina ngui ingi tukurita kou tukuromba support thirikari iu kenda yumba kuendelea na ngui na nkethiria buru Igembe Central ndikuo 2027 tutitite boya na tukaranirie nontu nkiaya na heshima tukura tukaria siasa na Diblo atendete siasa. Nitakuja tutaongea maneno ya siasa kenda tumbo change Igembe Central. Thank you so much.
Asante sana, naomba kwa utulivu wenu. Sasa nataka tuingie kwa ibada rasmi ya kumpumzisha ndugu yetu Diblo mwana wa Kaberia. Nataka tusikize eulogy. Na kabla tusikie eulogy, kati yetu tuko na Romano, Director Mewasco. Tafadhali, we are humbled for your visit. Kama uko na hii nakala na hujaweza kuipata, Nyuma ya hii nakala ama eulogy the book kuna QR code. Kwa hivyo kama ungetaka kufuata historia ya Diblo Kaberia unaweza scan. Kama uko naye na rafiki yako hana, anaweza kuscan na simu yake na aweze kufuata historia ya Diblo Kaberia. So nitaomba Mr. Paul Kimathi Kaberia eyao aturomere rono rwa mwendo wetu. Paul Kimathi. Oh, sorry. Pius Muriithi. Sorry. Pius Muriithi. Sorry. Pius Muriithi.
From the clergy, my name is Pius Muriithi. Kama umefungua eulogy yako, we are going to begin from the first page. Yeah, yenye imeandikwa it's all of the life about Diblo Kimathi Kaberia. Please, let's maintain silence for everybody so that you can listen to this. Attention to everyone. Na pia mwenye anascan, maybe now you have already scanned for this. I'll begin from the first part, which is written about his birth. Diblo was born in 1975. He was born in Meru County, Igembe Central, Kangeta, Kediene. He was the son to Jacinta Kayuki and the late Justus Kaberia. He was brother to Geoffrey Kayongi Kaberia, Ellen Kinya Kaberia, Salome Kagendo Kaberia, Patrick Mwidalie Kaberia, late Frederick Mwirigi Kaberia, James Mutembei Kaberia, and Ann Makena Kaberia. Christianity life, Diblo was baptized in Catholic Church Kangeta, and he later joined Jesus Winner Roysambu. About his family life, Diblo, he has been a father to Elvin Modhomi, Messi, known as Messi, Shiniesta Ntinyari, Shini, and Elmago Address, mostly known as Elmago. This is the most where people know about Diblo's life and skills. Many people know about this part, that imefanya watu wengi tukue hapa. Talent and skills. Diblo was born a genius in sport. His passion was in football since childhood. His passion grew to be his career. Diblo has been a player to different teams: Kiehiga, Adrock FC, Maua Medics United, Ntroba United, and Itama FC. In his career journey, Diblo has been in the media field for over 20 years. He has been in Kwetu FM, Milele FM. He has been in Radio Jambo for over 17 years till his demise. This was the tribute about the story about Diblo Mwana wa Kaberia. I know even the ages right now. Nevertheless, we are waiting the World Cup here in Earth. I know there's a celebration there pale mbinguni. Maybe leo Ejo Michael anaambiwa chukua mpira. Ejo Gabriel pia pande nyingine anaambiwa chukua mpira. Piga goal pande ile nyingine. Jina langu ni Pius Muriithi. Maybe I will not have another chance to say this, but Diblo, I'm a journalist by profession. Nimesomea wanahabari just because of Diblo Mwana wa Kaberia. He has mentored me to be the journalist I am today. He has brought, even he has taken my letter, my certificates, he has taken them to the offices that I'm still looking for the job so that I can get this job. And in that, I can just say that Diblo, wherever you are, may God keep you well. Rest in peace. Thank you.
Asante sana, tuweke Pius hapo. Angusha. Asante. Tuingie kwa tribute. Naomba nimuite Elvis aka Messi. Baada ya Messi tutafuatwa na Shinesta Ntinyari. Tafadhali Messi, uwanjani wako.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa majina naitwa Elvin Muthomi, julikana kama Messi, na wengi hapa wananijua, nimekulia hapa Ntoroba. This is my home ground. Hii ndio nimejulia football hapa, nimechezea yote hapa and nimeishi hapa kwa Njeru. Thank you for the family of Njeru for coming to support me during this send-off. Mnaweza kuja. I want to thank this family a lot for the support that they have given me, and they have helped me through this time of send-off. Mnaweza salimiana alafu. Wanaweza salimiana wajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor na congregation ambayo iko hapa, mimi naitwa Njeru. Mimi ni babu ya Muthomi. He has been a very bright boy and the father has really assisted him a lot. Thank you very much.
Praise God. So kwa majina ni Evans Mutuma. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ametupea tukue hapa. Asanteni.
My name is Francis Bacon Murede. Madam is my brother.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Gaki. Messi is my son.
Thank you very much. Habari zenu? Antu betu, Bwana Yesu asifiwe. Mbitawa Esther Karimi Njeru, kana Karimi Karimi, Muthomi mwana wa Mwarosia. Kwa hivyo Muthomi is my nephew, ndi auntie oke. Lakini mbisi bumbisi na Karimi tano fresh, lakini ruari mbiyite untu bwa Muthomi. Asanteni sana.
Praise God. Kwa majina naitwa Mwenda Njeru. Muthomi is my nephew. I'm his uncle. For the larger family of the Nini Diplo family, poleni sana. Na asanteni sana kwa kuja kumsindikisha ndugu yetu. Okay.
Yes, so I'll read my tributes. Yes, Diblo was my father. He was my teacher. He was my mentor. He taught me a lot. Even in football, in my life, he has supported me a lot. He was everything to me. He was the breadwinner and the motivation in my life. He taught me how to be a man. He used to tell me, "Kuwa mwanaume, be a man, be a man," and taught me how to play the game of football. He has left a big void in my heart that no one can fill. I'll carry you in my heart, Dad. Rest in eternal peace.
Asante sana, tumpigie makofi. Karibu Shinesta.
Good evening, everyone. Afternoon. Okay, I would first like to thank my aunt and Shush who have come to comfort me. Can they come?
Hi everyone, I'm Doris Gadoni. I'm Shini's auntie.
Habari yenyu? Mimi ni Margaret na Shini ni granddaughter wangu. Nimetoka Juja.
A tribute to my dad. He has been our rock, our joy. There are some people who don't just walk into a room, they light it up. That was my dad, Diblo. He was the life of the party, a man whose laughter was contagious and whose sense of humor could brighten the darkest of days. He brought so much joy, energy, and warmth to everyone around him. But beyond the laughter and the fun, Dad was one of the most hardworking people I've ever known. He poured his heart and soul into his passion for football and his career as a sports journalist. He lived and breathed the game, telling his stories with the same vibrant energy he brought to his everyday life. He taught me what it means to love what you do and to pursue it was everything.
It was everything you've got. To me, though, his greatest role wasn't on the sidelines or in his newsrooms. He was my rock. Whenever life got chaotic, Dad was the steady anchor I could always lean on. He gave the kind of advice that sticks with you forever. He cared so deeply about my future that he always kept it real with me, warning me to stay grounded, to watch out for the wrong influences, and to protect who I was. He wanted me to be strong, just like him. Dad, thank you for the laughter you brought into our lives, the lessons you etched into my heart, and the unwavering strength you always gave me. You are a brilliant journalist, an incredible force of nature, and the best father I could have ever asked for. You will always be my rock. We love you and we miss you. Thank you.
Tafadhali tuwekee Shanice hapa hivi. Weka hapo for Shanice. Pole my sister. Maua yake. Angusha. Asante. Kijana wa mwisho wa Diblo, Andrea Kimathi.
Good afternoon, everyone. As your last born son, I am grateful for the love, care, and guidance you gave me through your life. You are my hero, my teacher, and my great chance. Since for strong, thank you for the precious memory we shared and for the village you instilled in me. Through your service, leave a great void in your heart. Rest in peace, Dad. I will forever remember you.
Bwana asifiwe. Mimi ni Mama Andres Elmago.
Thank you so much, mom and Andreas. Tuwekee Andreas hapa hivi. Let's appreciate the boy Diblo Junior. Strong kwake. Angusha. Okay, nataka sasa wanaokuja kwa niaba ya brothers, nataka Patrick Kaberia. Nikikutaja unakuja. Makena Kaberia kwa niaba ya sisters. Nephew nataka Newton, tufuatane sisi wote hapa. Niece nataka Winnie Makandi kwa niaba ya Wakawaka. I know Wakawaka was not able to come. Coaches karibia. Mzee Toldo karibia. And finally kwa niaba ya cousins Isaac. So wacha tuanzie na brothers.
Bwana asifiwe. My name is Patrick. Diblo is my elder brother.
Excuse kidogo MC. Watu watatuia radhi kwa sababu ya masaa. Only sisters, nephew na niece. Wacha tukatie wengine hapo please. Hao wengine wote watuie radhi kwa sababu ya masaa. Tulianza safari Nairobi jana na watu wanarudi Nairobi saa hii, na hata tuko kanisa kesho na wengine wanaenda mbali. Tafadhali, only three.
Bwana asifiwe. Yes, my name is Patrick. Diblo is my elder brother. I'm here to represent his brothers. Today we bid farewell to our brother, Diblo Kaberia. As brothers, we are deeply saddened by his passing, but we are grateful for the time we shared with him. Diblo was more than a brother. He was a friend, mentor, and a source of strength to our family. He always stood by us during difficult times, offered wise counsel, and brought joy and laughter wherever he went. His kindness, generosity, and love for the family will remain in our heart forever. Through his Though his voice has gone silent, the memories we shared and the impact he made in our lives will never fade. We thank God for the gift of his life and for the legacy he leaves behind. Rest in peace, dear brother. You will be greatly missed, lovingly remembered, and forever cherished. Thank you.
Afternoon. I'm Annie Makena, sister to Diblo. I'm here representing our sisters. Today, our hearts are heavy as we say goodbye to you. As your sisters, we were blessed to grow up by your side, sharing laughter and countless memories that we will cherish forever. You were a caring brother who always looked out for us, encouraged us, and stood with us through life's joy and challenges. Your kindness, generosity, and love for family will never forgotten. Though it is painful to part with you, we thank God for the gift of your life and the impact you made on everyone who knew you. Your memory will continue to live in your heart, and your legacy will remain a source of inspiration to us all. Rest in peace, dear brother. You will forever be loved and remembered in Christ.
Thank you so much.
I am Newton. We are grateful for the love, wisdom, and encouragement you have given us. We are a caring uncle. You are a caring uncle who always made us feel special and supported. Thank you for the life. Your legacy will live on in our hearts. Rest in peace, Uncle Diblo. You will always be remembered and deeply missed. Thank you.
Afternoon.
Good afternoon.
I'm Winfred Makandi. Dear Uncle, thank you for the love, care, and guidance you gave us throughout your life. You are more than uncle, you are a mentor, a friend, and a source of inspiration. Your kindness and warm smile will always remain in our heart. Though you are gone too early without witnessing our successful, all what you anticipated us to win in life. We will make sure we have achieved them. Rest in peace, Uncle. Rest in peace.
Thank you so much. Tuwekee familia hapo hivyo. Angusha. Asante sana. Thank you so much for listening to me. You've been a very good host. And I want to thank you as I hand over this mic to the church. My name is MC Willie. Nimesikia wengi wetu tumeongelelea about the future. Mimi nafanya Nairobi Britam Insurance. Tunaweza nena kifupi baada ya hapa hivi. Tafadhali naona mkono lakini ni radhi, naomba tu nipeane kipaza sauti kwa church, lakini nakuja chini ya maji. Karibu kanisa.
Asante sana, tumpigie Bwana MC makofi yale mazuri. Thank you. Tumeingia sasa moja kwa moja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo bila kupoteza muda, naomba tusimame kwa miguu yetu. Tumeingia kanisani na Mungu atawabariki. Majina yangu naitwa Reverend Jacob Mugambi Njagi. Mimi ni mwanaume na nimetahiriwa na nimebatizwa na nimeokoka. Na Yesu ni Bwana. Weka mikono yako juu tupigie Bwana Yesu makofi yale mazuri. Naomba tuweze kumsifu Bwana. Tafadhali nyimbo za sifa na itakuwa vizuri na Mungu atatubariki. Naomba uweze kufanya tu miguu yako kidogo hivi kwa sababu tunataka tumsifu Bwana. Kaka Rocho, leo ni sifa. Sasa ni masaa ya kumsifu Bwana na Mungu atatubariki. Isaac, moja kwa moja. 7 please. Back up. Back up, back up. Haya, makofi yale mazuri kwa Yesu. Makofi yale mazuri na vigelegele shangwe kwa Bwana Yesu. Nione tu mikono yako.
Yesu makofi. Piga, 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 piga makofi. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 Yesu ni Bwana. Yawe, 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 Kangeta. Yawe, yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe Baba. Yawe, yawe. Weka mikono juu nione maua jamani, kwa sababu ya Yesu. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 Yesu ni Bwana. Yawe, yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Tulika. Maboko likolo, maboko likolo, maboko likolo. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Ukaina Ngai wakwa.
Ndainagira Ngai wakwa.
Kwenda ni kwenda, kwenda ni kwenda.
Ndainagira Ngai wakwa.
Kwambararia Ngai wakwa.
Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa.
Tulika.
Matukũ makwa mothe.
Rũra cio mũnyũmbi. Haleluya.
Rũgĩra cio mũnyũmbi.
Ndio.
Arũgĩra cio mũnyũmbi. Matukũ makwa mothe.
Ngai wakwa ũrĩ mwega.
Ngai wakwa wĩ mwega. Ngai wakwa wĩ mwega. Ngai wakwa wĩ mwega.
Ngai wakwa ũrĩ mwega.
Ngai wakwa nĩ mwega. Ngai wakwa nĩ mwega. Ngai wakwa nĩ mwega.
Ngai wakwa ũrĩ mwega we.
Nĩ mwega. Ngai wakwa nĩ mwega. Ngai wakwa nĩ mwega.
Nĩkĩo ngũkũinĩra.
Nĩkĩo ngũkũinĩra. Nĩkĩo ngũkũinĩra. Nĩkĩo ngũkũinĩra Ngai.
Ngai wakwa ũrĩ mwega.
Ngai wakwa nĩ mwega. Ngai wakwa wĩ mwega. Ngai wakwa wĩ mwega Ngai.
Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa waku nĩ rĩnene.
Nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩ rĩnene.
Marĩtwa nĩ maingĩ itũũra rĩa Kangeta rĩaku rĩ power.
Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩ rĩnene.
Kwanĩrĩra.
Na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Kwanĩrĩra.
Na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
Ngai ũrĩ mwega. Weka mikono sema.
Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega. Ũrĩ mwega we.
Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega.
Weka shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Wamama wa Kegosho. Kelekele. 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 Sande na moyo, sande na moyo, sande na moyo. Sande na moyo bana Kangeta, sande na moyo. Sande na moyo bana ba Meri, sande na moyo. Kelekele. Kelekele. Kelekele.
Moto, moto, moto. Haya.
Shuka, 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 Chini kidogo tu Arocho. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Ikatana bana o papa. Mwanamboka, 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 mwanamboka. Ah, twende. Rais huyu, hii ni rais. Hii ni rais. Hii ni rais baba. Twende. Twende, twende. Arosho. Weka shangwe na vigelegele. Kama unaishi shangilia Yesu. Shangwe na vigelegele. Ikatana bana papa. Oh, sema ya kabana papa. Samehe, samehe, samehe. Katana bana yo. Katana bana yo. Mama ya yetu mama. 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 Tuliza yetu. Arosho. Kaka wa kushuka na kupanda uko wapi? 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 Kaka wa kushuka na kupanda. Wako wapi wachezaji, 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 wachezaji? Waliofungia gari KDC 856 B, tafadhali tunaomba kufungulia hiyo gari. Twende. Ya mwisho. Imba, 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 imba. Imba, imba, oh, imba, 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 eh, imba, imba. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele.
Ya jirani mkono kwa jina la Yesu. Salimia jirani kwa jina la Yesu. Unapendeza kwa jina la Yesu. Uko smart kwa jina la Yesu.
Wapi vigelegele na shangwe? Hato ni wara nono, ni wara nono, ni wara nono. Ni wara nono, ni wara nono, ni wara nono.
Shika ngita twende Ukambani, shika ngita twende Ukambani. Mwana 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 wanzia tia. Nenda kwatie Ngai wakwa, nenda kwatie tata.
Kwatie Ngai wakwa, kwatie tata.
Nenda kwatie Ngai wakwa, nenda kwatie musumbe.
Kwatie Ngai wakwa, kwatie tata.
Tata we tata.
Tata.
Tata we tata.
Tata.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Pigia Yesu makofi yale mazuri. Makofi yale mazuri kwa Bwana Yesu. Naomba tukiwa tumesimama tu hivyo tafadhali. Tuko kanisani ndani. Tuko kanisani ndani na tunashukuru Mungu. Na tukiwa kanisani ndani, naomba tuweze kumwalika Reverend Justus Muriithi ushukuru kwa sababu ya our dad ili aweze kutuletea neno na Mungu atakubariki. Mpigie mchungaji makofi anapokuja.
Asante. Haya, tufunge macho na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Mfalme jioni ya leo.
Ndio Bwana.
Jehova Jire, tunainua jina lako na kukubariki.
Yes.
Asante maana umekuwa Mungu pamoja nasi.
Asante Yesu.
Asante Baba kwa upendo wako.
Ndio Bwana.
Asante Baba kwa uaminifu wako.
Asante Yesu.
Asante Baba kwa nguvu zako.
Yes.
Asante Baba kwa amani yako.
Ndio.
Asante kwa faraja zako.
Asante.
Asante Baba kwa hii familia.
Asante.
Neema yako ikazidi kuwa juu yao.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, imefika wakati mwingine tunapoenda kusikia neno lako Bwana.
Ndio. Yes.
Nena nasi Jehova Jire.
Nena Bwana.
Nena pamoja na familia hii.
Ndio.
Nena na marafiki na majamii.
Nena Bwana.
Nena Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Yes.
Baba, tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Ndio Bwana.
Takasa ili mbingu Baba jioni ya leo.
Yes.
Takasa ili anga jioni ya leo Bwana.
Takasa Bwana.
Baba, tunangojea kutoka kwako Jehova.
Yes.
Baba, uachilie neno lako.
Achilia Bwana.
Likawe la baraka kwa kila mmoja.
Ndio Yesu.
Baba, mtumishi wako anaposimama, namwitishia kibali Jehova.
Ndio Bwana. Yes.
Tunaitishia nguvu zako Baba.
Ndio.
Zikatembee juu ya maisha yake.
Yes.
Wacha akanene kadri ya mapenzi yako.
Ndio Bwana.
Na baada ya neno hili Jehova, utainuliwa na utabarikiwa.
Yes. Ndio Bwana.
Kila mmoja wetu anakungojea.
Yes.
Na kila mmoja wetu anakuhitaji.
Ndio Bwana.
Na ni katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba, tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Tupate nafasi tuketi. Tupate nafasi tuketi. Halafu mpatie makofi mazuri Yesu. Mtumishi wa Mungu anapokuja, karibu sana Reverend, uweze kuendelea. Asante.
God is good and all the time. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Sitakaa sana, lakini kabla nianze, kuna ombi ya Rocho ameniomba, ameniambia kuna fani. Fani amewakilisha mafani wote hapa, na huyo fani alikuwa pale hata kwa harambee. Wacha tu amwalike, najua mnaona masaa sawa, muite tu peke yake.
Asante sana Pastor. Ningependa nimwalike mwenyekiti wa chama cha mashabiki nchini Kenya, Bwana Shem Okota, aweze kunena nasi. Karibu sana mwenyekiti.
Asante.
Asante sana, sitachukua muda mrefu. Kwa majina ni Shem Okota, chairman wa Kenya Fans Association. Sisi wote kama mashabiki wa mpira hapa Kenya tunaomboleza na nyinyi. Poleni sana na tuko pamoja. Asante sana.
Asante sana chairman, hata mimi niko hapo ndani. Haya, chairman wa mafani, makofi mazuri sana. Ningeomba wachungaji wote, kama ni mchungaji na uko kwa hii kikao, kuja hapa tafadhali. Kama ni mchungaji na uko kwa hii kikao, kuja hapa. Wachungaji wote. Wale ambao sio wachezaji wengine wakuja pande hii, niwapatie nafasi kwanza. Jina tu, mnaona masaa vile ametusukuma, jina lako na mahali unahubiri basi. Hiyo ingine leo mimi ndio mhubiri. Asante.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Mbiti, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Poleni kwa familia na hudumu na kanisa la African Independent Church hapa Kangeta.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisalimieni hewani katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Pastor Vincent Oduor na nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninahudumu na Christian Worship International Ministry pale Motini, na Bwana wabariki sana.
Asante sana. God bless you.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Mwenda, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naleta pole zangu kwa familia na hudumu na kanisa la Organization for Christian Act of Mercy hapa Ntoruba. Mbarikiwe.
Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Boniface Mutethia na hudumu na kanisa la By Grace hapa Kangeta. Diplo ni kazini yangu. Sijui kama nitaambiwa pole ama ni mimi nitasema pole.
Haya, tumekuambia pole. Mungu akubariki sana. Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni dada yake wa sita. Mimi ni mchungaji wa EAPC Isiolo.
Dada yake Diblo. Mungu akubariki sana na pole sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Solomon na hudumu na AIPC Kangeta. Poleni kwa familia.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki. Asanteni sana. May God bless you. Kujeni hapa wachungaji wa Jesus Winner. Nataka msalimiane na usimame hapo kwanza ndio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Enda hapo ndio tuende hivi.
Pastor Evans kutoka Kego Jesus Winner Ministry.
Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Njweri, Jesus Winner Kithongo.
Thank you very much. God bless you.
Praise God. Pastor Joseph Dairo, Kiegoi Jesus Winner Ministry.
Thank you. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor David Kariuki, Jesus Winner Ministry, Ruiru Market.
Asante sana Pastor, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Kibuja, Jesus Winner Kibirishia.
Amen.
Asante sana mchungaji Kibunja.
Pastor George Getao, Jesus Winner Ministry, Isiolo.
Thank you mchungaji.
Pastor Julius Diungu wa EAPC, pole sana kwa kufungiwa na ndugu yetu, tunampenda sana.
Asante, God bless you. Patie mwingine.
Pastor Ibrahim, Jesus Winner Ministry, Lare.
Pastor Sami, Jesus Winner Nkobo, chini ya Reverend Jacob.
Asante. Reverend Jacob, Jesus Winner Nkobo.
Thank you.
Asante. Na mimi naitwa Reverend Moreithi, Jesus Winner, tuko pale headquarter Nairobi. Pole sana kwa familia.
Asante. Wachungaji simameni hapa tusome tribute ya askofu wetu alafu niendelee.
Amen.
Diblo amekuwa mshirika wa kanisa kwa miaka karibu 20. Kanisa ni Jesus Winner Ministry. Wacha tusikie tribute ya askofu. Hakuweza kufika lakini ametutuma kwa niaba yake.
Today we gather to celebrate a life wonderful lived, a life that was an open book, a bold testimony, an inspiration to thousands. We are here to pay tribute to our brother Diblo Kaberia, who was not just an active and faithful member, but a man who was used his remarkable gift of voice to touch nations. Our dear brother Diblo was a man of immense faith. He did not just attend his church, he carried it wherever he went. Whenever he sat behind that microphone, he analyzed a football match. His voice carried a passion of his faith. He constantly reminded his listeners of his spiritual roots, never failing to acknowledge his pastor and the church on national airwaves. He proved that one can be a giant in the media and still remain a humble sheep in the flock of Christ. Diblo fought a good fight, finished the race, and kept the faith. 2 Timothy 4:7. Rest in peace until we meet again.
Asante sana. Hiyo ni tribute ya askofu wetu ambaye ni General Overseer Edward Mwai pamoja na kanisa lote la Jesus Winner Ministry. Kwa hivyo tunaweza pata nafasi tuketi. Aliniambia nilete rambirambi zake, na hawa wachungaji ndio tunafanya kazi nao pande hii, na mmoja tumetoka naye pale Nairobi.
Tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Tunajua Mungu ni amechukua Diblo. Diblo tulipatana kwa estate ya Zimmerman mwaka wa 2008 hapo 0708, akanisalimia akaniambia wewe ni pastor wangu. Kanisa unajua inakuanga na watu wengi sana, iko na over 20,000 members, huwezi jua wote. Hapo ndio tulijuana na Diblo, tukaongea na nikamwambia namsikianga kwa redio, akaniambia ni yeye, na kutoka hapo tukawa marafiki. Tumekuwa tukiongea na mara mingi, juu hata mimi ni fan wa mpira, tumekuwa tukiongea na Diblo, na kuna wakati hata alikuwa ananipigia Monday simu muda mrefu, tutaongea na Diblo ni mambo ya mpira, akianalyze mpira ya weekend. Ule muda nilichukua mrefu sana na Diblo recently. Last year nilikuwa nimetoka hapa Maua, nafikiri ilikuwa, sikumbuki siku kama ni Saturday, tulikuwa hata na huyu mchungaji wa Nkobo. Kufika Kangeta hapa nikasema sasa nipigie Diblo, najua ako Nairobi, lakini nimwambie niko maeneo ya kwao. Wakati nilimpigia simu akaniambia, "Pastor, hata niko hapa Kangeta naenda Nairobi." Nikamngojea akaingia kwa gari, tukaenda tukiongea, na ndio muda mrefu sana nispend kwa barabara kutoka hapa Kangeta mpaka Nairobi, tulimaliza almost 10 hours. Juu tulienda tukapata jamu kubwa sana Embu, tukakaa sana around 3 to 4 hours. Tukawa tunaingia Nairobi saa 7 usiku, nikamdrop, tulikuwa pia na my son, alafu tukaenda nyumbani. Tumekuwa tukiongea naye hata wakati mara ya kwanza alisikia vibaya, nimpigia simu na akanielezea. Kwa hivyo tuseme hivi, watu wengi wanaweza ona Arocho wakati alikuwa anaongea anasema, "Pastor, nitaongea, weka simu chini." Wanaweza fikiria mimi ndio Arocho alikuwa anaita mnafiki, lakini hapana. Bwana asifiwe sana. Ndivyo alikuwa rafiki, rafiki wa ukweli kabisa kwangu. Alikuwa ananiaddress kwa sababu mimi ndio nilikuwa chairman wa committee ya Nairobi, na tumeenda long journey. Kutoka ile siku Diblo alikufa juu nilimaliza kanisa tu hivi, vile unafunguanga simu nikapata simu ya ndugu yake mkubwa pale Sunday, ameniandikia, "Kakangu Diblo ametuacha." Nilikosa nguvu. Nikiwa naenda kujulisha bishop, nikapata mzee wa kanisa naye ameona kwa mtandao. Wakati Arocho tu alikuwa amepost, mzee wa kanisa akaona naye akamuonyesha, na kutoka hapo bishop akaniambia na wachungaji hao wengine, shughulikieni hiyo mambo, na tumekuwa kwa mikutano every day, hatujai kosa hata siku moja, na hata harambee kanisa pia ilisupport vizuri. Na pia safari ilianza jana pale KU, tulikuwa pamoja, ndio maana nimesema hii imekuwa long journey kwa wengine hapa mpaka kwa familia. Saa 4 tulikuwa pale KU Referral kuchukua mwili, imefika hapa Meru saa 1 jioni, tukaomba accommodation pale Meru Funeral Home, tena tukaichukua safari asubuhi. Kwa hivyo hiyo safari ni refu sana, na wengine wanarudi Nairobi tena saa hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sitakaa sana, ningeomba tusomewe, nitaingia moja kwa moja tuingie kwa neno la Mungu. Tusomewe maandiko katika kitabu cha John, Injili ya Yohana chapter number 14 verse 1.
Maandiko inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi.
Ndio.
Mstari wa pili.
Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake wakati alikaribia kuondoka.
Ndio.
Na alipowatazama, na wale wanaongea tafadhali wanyamaze.
Na kama uko na kofia, tuko kwa ibada sasa, unaweza toa. Tafadhali ni vizuri kuheshimu Mungu.
Yes.
Wale wanaongea waache kuongea, tusikie neno la Bwana.
Amen.
Tulikuwa na muda mzuri sana na muda mrefu sana wa kuongea. Hata kama mi si pasta wako, heshimu hiyo neno la Bwana.
Amen.
Kwa hivyo mwenzako kama anaongea, mwambie nyamaza, tusikie neno la Bwana. Rudia tena.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Hapa ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Walikuwa wameanza kufadhaika kwa sababu muda mrefu walikuwa pamoja na Yesu. Walitembea pamoja na Yesu.
Ndio.
Na Yesu ndiye alikuwa msaada wao.
Yes.
Kukula kwao ni Yesu.
Ndio.
Kulala kwao ni Yesu.
Yes.
Na hata wale maadui wa Yesu pia walikuwa maadui wa wanafunzi.
Ndio.
Alipokaribia kuondoka,
Yes.
akaona wote wamefadhaika moyoni mwake. Moyoni mwao.
Ndio.
Wakawa wamefadhaika.
Yes.
Sasa ndiye alikuwa anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Kama vile saa hii najua ndivyo wameondoka.
Ndio.
Kuna watoto.
Yes.
Kuna hata mama zao watoto mmeona wamesalimiana.
Ndio.
Kuna familia, kuna mandugu, kuna mandanda.
Yes.
Kuna marafiki.